14 million cash.
Ulimlipa pesa ngapi?
Mimi nilimlipa pesa 700,000.
Mliandikiana pahali
Na sasa nasikia tena nimepewa 20,000.
Unaona hapa kuna
Sasa hao watu kwanza, yeye pia amekuwa
700,000.
shida, kuna shida, kuna shida.
mkora pia wewe.
700,000 gani?
Wewe lawyer wewe.
700,000 gani?
Mama Mwangi, ule lawyer
Wewe. Wewe
Ulinitumia na M-Pesa?
ule,
unakula pesa mingi wewe, kumbe wewe unakulia watu hivi.
Ulinitumia na M-Pesa?
kwa hivyo ule lawyer tulitrust
Nilikutumia aje? Si nilikupea cash.
Cash.
alikuwa kwa pande hii na hii, hata in fact hata
Eh. Eh, ulikuwa kwa pande zote.
Mimi hakuna pesa nilipata.
ile pesa alikula mingi pande ile.
Nimewalaki.
Huyu ni bwanako,
Mwataka nini eh?
Eh, ni bwana yangu.
huyu ni bwanako, na mimi ni nani?
Eh.
Haya
Huyu ni nani?
Wewe ni baba wa watoto.
Ati wako
halafu
Eh, wewe ni baba wa watoto wangu.
wapi watoto? By hata huwezi kuja na watoto.
halafu wauliza nini
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
eh?
Haya no.
ukitumia na huyu.
Huyu hata hana haya. Huyu mzee una haya swear.
Of all the other men in Kenya,
Wewe unaongea kama nani wewe? Uliza huyu,
Mtu na
huyu hata.
uliza huyu.
Hello. Hello guys, it's your girl Imani and once again welcome back to my YouTube channel. And guys, thank you so so much for your support. Mmekuwa mkini support, mmekuwa mkini show love and I really appreciate that so much. Na ningependa kuomba kila mmoja wenu ambaye ataweza kupatana na hii video aweze kusubscribe na nita appreciate sana sana sana. And I know you guys are good people na naamini kuwa mtafanya hivyo. Yeah, so guys, niko hapa na Mr. Kamau pamoja na Esther na bibi yake ambaye anajulikana kama Mercy, bibi ya Kamau. Ya, na pia mkimwona yule pale mnajua kuwa kuna jambo pia linamhusu. Ya, so anaweza kujiintroduce na aweze kutuambia kuwa kwa ajili ya mafans aweze kujua yeye ni nani. Ya, habari ya leo.
Mzuri sana, mjamboni nyote. Kwa majina naitwa Lucy na mimi ni wakili. Asanteni.
Yeah, so guys, kama umekuwa ukifuatilia umeona vile mambo ilikuwa inaenda, nilimuadvise Mr. Kamau over here angalau aweze kuleta huyo wakili wake ambaye alikuwa ameandikiana akinunua ile nyumba ya ndo tuweze kujua kama ukweli ni vipi. Manake vile mambo imekuwa ikiendaenda, kumekuwa na mchanganyiko mingi ambayo inatufanya tukose kuelewa. Yeah, so wanaweza kutuambia wanaendelea aje kwa siku ya leo. Tuanze na wewe.
Habari zenyu. Kwa saa hii siko sawa, ndio nataka wakili atuelezee kinagaubaga venye kunaendelea na penye tumefikia hadi wa sasa.
Okay.
Ni kwa hayo tu.
Na wewe Esther, umekuwa umetuzungusha Esther. Mambo yako imekuwa ngumu kueleweka kidogo.
Ah, mimi kwa saa hii kwanza nimeshtuka. We.
Umeshtuka kwa nini?
Pia kuna wakili mahali. Na naona vile mambo hapo nyuma nyuma imeendaenda, lakini najua kwa vile ako hapa sijui amekuja na ubaya ama ni uzuri, tutaelewana.
Okay.
Mm.
Na wewe Mr. Kamau?
So mimi sina heri njema kwangu wakati huu.
Mhm.
Hakuna mtu anaweza kuwa kwa shida kama hizi adanganye ati ako sawa. Mimi si uko sawa.
Mm.
Engaged lawyer fulani Madam Lucy hapa,
Mhm.
na mimi naona ile mambo ili tuliingia ndani yake na lawyer Lucy, mali tulikuwa tunanunua, ile mali tulikuwa tunanunua, ningetaka atueleze ama I sort out hapa, kwa sababu hii maneno inanichokesha.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hizi ndio mambo zinafanya mtu anapata stress na roho ina, na hata roho inasimama ukitembea barabarani.
I totally understand. Mm.
It's so much money to lose, na tumepitia kwa a certain lawyer.
Mhm. Mhm.
Ningetaka aeleze kwa sababu alikuwa tukiuziwa, yeye ndio alifanya hizo transaction zote, hata search ni yeye alifanya.
Mm. Mhm. Mm.
Atuelezee vile kulienda katikati yake na muuzaji Esther.
Mm. Okay.
How could we buy shamba yenye iko na document zenye si halali, na yeye anasimama na anafaa kusimamia ukweli.
Mm. Okay.
Sina furaha.
Yeah, na now that we have her here, anaweza kutuelezea. Maanake wewe umesema una maswali. Swali lako la kwanza umesema ni gani yenye ungependa kujibu?
Lawyer Lucy anaelewa kwamba tulinunua shamba through yeye.
Mhm. Mm.
Kwa nini ile shamba tukakuja tukapatwa na kesi zingine kwamba hiyo shamba ilikuwa imekopa loan kitambo atuuziwe. Tulimpatia kazi swali ya pili kufanya search ya hiyo shamba na hiyo nyumba na mahali hiyo plot iko, akasema amefanya search na akaclarify kitu.
Mm. Mhm.
Ya tatu, ile title deed tulikuja naye hapa, inawezaje kuwa Lawyer mwenye tulipea kazi inaappear fake ama inakuwa ni fake.
Mm. Yeah.
Na ingine niongezee.
Tunaweza maliza, anaweza jibu hii kwanza and then ndo at least tusinini. Yeah. So wakili, unaweza kutuelezea, umepata hayo maswali yake?
Mi maswali yake kabisa kama usielewi, kwa sababu yeye anajua kazi ya wakili ni gani. Na mnajua saa ile mnakuja kwa ofisi yangu, mimi kazi yangu ni kuthibitisha kila kitu iko halali. Juu mambo ya kusema survey, mimi sifai kwenda kwa survey, kusurvey mambo ya shamba na nini. Mnapokuja kwangu, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila kitu iko tayari na kazi yangu ni kuchapa muhuri.
Okay.
Na mimi sijui kwa nini amenileta hapa. Mimi sana sana huwa sipendi mambo ya kamera. Juu
Kamera.
We apologize for that.
kamera inaweza fanya hata kazi yangu iharibike.
Madam Lucy, ukiwa lawyer mwenye nilitrust mimi na mwenye niliahidia mambo yangu na umepata so much money from me kwa sababu ya hiyo kazi. I'm worried. How do I understand? How do I come to understand? Nitaelewaje kwamba shamba yenye wewe ulifanya ninunue wewe mwenyewe na ukathibitisha?
How worried are you? Si unajua kazi ya lawyer ni gani? Kwa nini unakuwa worried?
Sisi tulikuamini juu kazi yako ni halali na wewe ni lawyer na huwezi tupeleka kona kona, ndio tulikuaminia kazi.
Kazi yangu ni halali. Nataka muniexplainie ni wapi nimewapeleka kona kona. Mimi nafanya kazi halali kabisa, na ndio kwa maana nimekuwa hapa, nimekuwa na so many clients. I've been serving so many clients. Sasa yenyu pali inakuja shida bado sijawaelewa. Nataka mcome up clearly. Muniambie what is the problem.
Elewa.
Shida yetu venye hii tulinunua nyumba ukatuhakikishia kila kitu iko sawa, lakini kwa baadaye hii title inakuja kuleta shida.
Yes.
Sasa hapo ndio sijaelewa, nataka kuelewa vizuri sasa hapo. Na ingine kama ni venye kunaendelea si halali, pesa yetu tutapata aje? Tutapata pesa yetu ama itapotelea hivyo?
Pesa gani unaongelelea? Na ni title gani haiko clear? Juu mimi nikifanya kazi, si mnajua obvious. Lawyer akifanya kazi lazima alipwe. Pesa gani mnasema ama title gani haiko clear? Juu I think mkinunuana nyumba na nini na nini, mnafaa mkuwe na surveyor.
Now,
Mulikuwa na surveyor mkinunua hiyo nyumba. Kazi ya wakili si kwenda kuangalia nini na surveyor. Mimi niko hapa ofisini. Nafanya kazi hapa ofisini.
Mliangalia
wakili, kitu moja ni I trusted you, you see, nilikutrust kwa hii maneno na sijui kama unaelewa jurisdiction, mipaka ya kazi ya wakili ni gani. Sikuongelei si vibaya, lakini inabidi uelewe mipaka ya kazi yako kwamba transaction ndio ifanyike, imetoka kwa huyu mpaka kwa huyu. Concerning all that money, madam,
Hizo zote nilifuatilia na nikapata kila kitu iko sawa sawa.
mbona ikakuwa sasa tunaelezwa title deed si halali?
Title si halali. Kwa nini ikakuwa hivyo jameni?
Kwa nini ikakuwa si halali
Na venye
na nikuulize
after all?
tulikuamini.
wakili, wewe ukiwafanyia, ukiwapa hiyo title deed, ukisign hizo documents, did you ensure that whatever you were signing was,
That everything was correct. Mimi sasa hivi vile wanakuja TSG kulienda kukaenda, I don't know, but everything by then was correct.
Now,
How sure are you that like everything was correct? Because now vile tunaona ni kama there's a lot really happening here in
Sasa wakili,
Kama kungekuwa na shida mbeleni hapo ningewaambia, but mimi verifying all the things, kila kitu was in order.
between.
Sasa juu wameniita hapa saa hii wananiambia things are not in order. I don't understand that one.
wakili, wakati tulisema ukuje hapa kwa sababu ya hii case, mimi sikufunzi kazi yako tafadhali. I know you know your work, but inabidi ufanye uende through, uperuse hiyo file kidogo, uangalie maneno uone unayekuja kuongelea nini, kwa sababu hiyo title ilikuwa LR number 57 2050, na wewe ungefanya reference kidogo uone mambo inahusu uweze kutuexplainia, kwa sababu
Na now that tuko na mwenye aliwauzia hapa.
Me, I verified everything na nikawauliza kama wameenda mpaka kwa lands kufanya search.
Yeah.
They told me they had gone. So mimi kazi yangu si tena bado kufuatilia kama walienda kwa lands wakafanya search, because kabla ulete hizi document hapa you have to go to the lands and verify everything is correct. Where am I coming in there?
we trusted you to all that work. Wewe ulisema uko na
Yeah, sasa na Esther.
Sisi
agents.
mimi niko hapa.
tulikuaminia kama mimi na bwana yangu tulikuaminia kwa hiyo kazi yote. Sasa sielewi kwa nini unakuja baadaye kusema hatujui kazi yetu na yote tulikuaminia.
Ama pia badala like we stop blaming like the lawyer, maybe pia Esther ako hapa. Unasema Esther aliwauzia nyumba.
Kitambo Esther aseme alituuzia nyumba,
Ehe.
lawyer anaelewa pesa nilimpa. I gave her 20,000 and in fact I came to, nilikuja kudoubt hapo kwa sababu the moment tulilete hii maneno kwa meza na yeye, look here, but now ulikuwa Lawyer Lucy alikuwa ameitisha 100,000.
20,000 you paid me for my work. Was I not supposed to be paid? Kawaida lawyer akifanya kazi lazima alipwe.
Alikuwa ameitisha 100,000. I wondered kwa nini ikakuja 20 mara moja, lakini nikaona labda Mungu ako kwa favor upande wetu, kumbe hatuna habari hii maneno itakuja kutusumbua sisi kiasi hii.
Kazi nilifanya ama sikufanya?
Kazi ilifanyika, lakini kazi mbovu, kazi mbovu ilifanyika, kazi mbovu, sio kazi straight.
Yes, I was supposed to be paid. Mbovu sasa nyinyi ndio mlifanya kazi ikakuwa mbovu.
Kwa nini? Sasa unajua tulikuaminia Lucy, tulikuaminia kwa kila kitu. Sasa sijui ikakuaji ukatupea hizo title fake, na ushachukua pesa yetu. Hata sikuelewi. Hebu tuelezee ni nini?
Na unajua like Esther pia ana maswali ya kujibu, sio?
Yeah, of course.
Maanake ni ameweka kwa hizi mashida zote.
Esther, ningetaka kuulizia Esther, wewe kwa nini ulifanya transaction ya uuzaji wa shamba kulingana na vile ile wakati nililete hiyo title deed hapa ikakuwa approved, sijui daktari sijui nani. Why did it happen? Wewe unafanya hizo kazi parallel, uko na hii kazi, uko na hii kazi na zinahusu kitu moja. Kwa nini utuuzie shamba yenye iko na loan?
Unajua hapa mmeongea, mmeongea. Sasa hata nilikuwa nafikiria mimi sina kesi.
Kesi iko kwa sababu kesi iko kwako.
Umeongea, sijui huyu nasikia mlimuuzia. Sasa wewe ulimlipa pesa nini?
Mimi nililipa pesa ya transaction.
Nililipwa kulingana na kazi yangu. Any transaction lazima iende through, lazima kukuwe na lawyer pale. Na mimi kazi yangu nilifanya, ndio kwa maana nikalipwa.
Na ndio si ndio walikulipa. Sasa sijui kwani kuna shida ingine?
Alilipwa alilipiwa afanye kazi gani?
Nimesikia document, mlimpea document fake ama?
Muliniletea document na nika verify, ndio kwa maana nililipwa. That's why I was paid. Kwani hamnisikii?
My friend lawyer, kuna shida mahali yenye hatuelewi.
Shida gani? Tuko hapa tuzungumze, ndio kwa maana mmeniita.
Kwa shida iko wewe ndio usimamie maneno ikuwe straight.
Ndio kwa maana mmeniita.
Don't you have a question to ask katikati ya hii maneno, ama maneno ina bora pesa upate wewe tu? In fact, I'm doubting.
Si bora nipate pesa. Hizo mambo zote mimi my work is to verify.
No, I'm even doubting.
Kwa nini ulitupea documents si halali? Kitu ya kwanza. Unajua vizuri
Na
Yeah,
tulikupatia hiyo kazi,
aliwapea document.
like kama amenunua.
tena unatupea documents si halali.
Yeah, kweli like mbona uwapatie like documents zenye si halali?
Mimi documents nililetewa na dada mwenye anaitwa Esther. Na akaniambia kila kitu iko through na everything was okay. So my work was there to verify.
So ni Esther
And that's what I did.
So wewe nilikupea document usign na bado unakulia huyu pesa na bado ulikula pesa yangu.
Sikukulia kazi obvious nikifanya lazima nilipwe.
Si wewe sasa wewe umekuwa lawyer fake wewe.
Kazi nilifanya ama sikufanya?
Juu sasa
Transaction.
Kwa hivyo
mimi nilikupea pesa ngapi
Unaona,
Mimi ni
mimi?
ona
lawyer, niko na makaratasi ya kuwa lawyer.
Ni lawyer fake
makaratasi
Mimi si lawyer
wewe.
uko nayo,
fake.
Wewe kwanza ni lawyer mkora wewe.
uko na makaratasi hatukatai, lakini how do you tell me, madam lawyer, kwamba ulielewa hii document sio halali ama haukuverify sio halali? Kwa nini? How do you hand over document ulitoa kwa huyu ukatupea tukasaini mahali ukielewa kwamba kuna shida mahali?
Mimi muliniambia mshaelewana, you want a stamp from me. That's why nilistamp hizi document. Of which nilijua mshamalizana kila kitu.
sasa
Sasa
Madam Lucy, sasa kazi ni kwako na huyu Esther, mjue venye either sisi tunataka mturudishie pesa yetu, tutafute
Pesa gani?
Sasa ni
kitu moja
mali,
pesa gani tunarudisha?
iko
tutafute nyumba ingine.
Pesa gani?
wakili, kwa sababu
Pesa gani mnaongelelea? Which money are you talking about?
Tunataka pesa yetu juu kwa Esther tulinunua pesa, ukahalalisha hizo document ni ukweli na sisi tukaamini.
exactly
Esther tulimpea 14 million in cash money. So sasa sisi haja yetu ni tupate pesa yetu.
haja yetu ni tuone vile tuone
Wait a minute guys. So inakuwa like wewe Esther alikulipa pesa, sio?
Pesa.
Alafu pia hawa wakakulipa pesa pia.
Na kitambo mpewe 14 million cash.
Esther ulimlipa pesa ngapi?
Mimi nilimlipa pesa 700,000.
Mliandikiana pahali.
Na sasa nasikia tena nimepewa 20,000.
good. Unaona hapa kuna
Sasa hao watu kwanza yeye pia amekuwa
700,000.
shida, kuna shida, kuna shida.
mkora pia wewe.
700,000 gani?
Wewe lawyer wewe.
Mama Mwangi, ule lawyer
700,000 gani?
Wewe
Ulinitumia na M-Pesa?
ule
unakula pesa mingi wewe. Wewe unakulia watu hivi.
Ulinitumia na M-Pesa?
Kwa hivyo ule lawyer tulitrust
Nilikutumia aje? Si nilikupea cash.
Cash.
alikuwa kwa pande hii na hii. Hata in fact hata
Ulikuwa kwa pande zote.
Mimi hakuna pesa nilipata.
ile pesa alikula mingi pande ile ni zaidi ya ile
Nyinyi mlitoa wapi
Hakuna pesa nilipata.
sisi tulilipa yeye.
huyu lawyer mkora wenu?
Hii mumeungana ya kuniharibia kazi. Mimi hakuna pesa nilipata.
Hakuna, sisi hatuna haja.
Pesa yenye nililipo ni 20,000.
Hapa
We
Hiyo ninajua na nilipo 20,000 kulingana na kazi ile nilifanya.
na ile yangu 700,000. Hiyo yangu 700,000 nani alikupea?
Hakuna 7,000 mimi nilipata.
Hapa sasa
Ati hakuna wewe.
Hakuna.
Na nina swali kwako wakili. Like, mbona ulikubali kutumika in such a way?
both sides.
Mbona ulikubali kutumika in such a way?
Si ni anapenda pesa sana.
Hakuna pesa nilipata.
Hujajibu swali langu. Mbona ulikubali kutumika in such a way, like huyu ni kama inakuwa ni kama pia mlikuwa mna mipango yenu pamoja na Esther. Manake ni kama sasa sielewi.
That is the thing.
Sasa ni kama
Mimi Esther hata sikuwahi mjua, nilimjua hiyo siku peke yake. Na ni vile aliniletea makaratasi ni verify. Ati wako na mteja wamemalizana, mimi kazi yangu ni kuverify. Na huyu mteja alipokuja, mimi tukamalizana tukaverify vitu, akanilipa pesa zangu 20,000 only. Mimi mambo ingine ya pesa sijui.
Wakili, mimi wakili, niulize kitu moja. Mimi kwa sababu nilikuwa nimekuengage unifanyie hiyo kazi, sio Esther umfanyie kazi. Ulikuwa unafanya kazi ikiwa na nani?
Na si kazi yako nilifanya?
Yangu. Kazi yangu ulifanya ndio, but sasa kwa nini uchanganye kazi yangu na ya Esther?
Nilifanya kazi lakini
We unakulia pande ya Esther na unakulia upande wangu.
mimi hakuna kazi nilichanganya, and that is my
Hata pesa ulikula kwa Esther ndio
Huyu
stand.
mingi.
lawyer amekula pesa yangu 700,000.
And that is my stand.
Kwanza acha anasema hapa 20 million.
Kuna shida hapo.
Hii ni kama mnataka kuniharibia kazi, na kama hii ndio mmenileta hapa kuniharibia kazi.
Ulipewa 20,000 ya nini? Nani anakuharibia pesa?
I will not agree with
hatuna hiyo nia, hatuna hiyo nia at all.
Hakuna mtu ako na nia ya kuharibia mwingine kazi.
Hakuna mtu anaweza taka kuharibia mwenzake.
Mimi hakuna mambo ingine nitakubali ya kunichafua jina.
Utakubali juu sasa pia mimi umenikulia 700,000.
20,000 nililipwa na 20,000 nililipwa kulingana na kazi ile nilifanya.
Hiyo ni kidogo kushinda zile zangu.
Mambo ya 700,000 sijui.
Unajifanya hapa ati nkuja hapa.
I don't know.
Unajifanya hapa ati
Wakili,
Hebu achana mimi.
kuja ukae hapa.
ile kitu wakili utafanya,
Umesikia? Don't joke with me.
Hapa mia elfu
I will sue you
Msianze vita basi.
saba yangu yote kuja hapa.
people. Hakuna 700,000 ulinipatia.
wakili, inaonekana
No.
Nilikupatia kuja hapa.
hiyo kuna ukora mbaya sana iliendelea hapa. Tuna engage wakili, tumekuwa na maneno hii yote.
Patia.
Msianze vita Esther, please.
Hey,
Wa, sasa hapa
Anakula pesa na anasema hajakula aje.
amekula hiyo.
Amekula yote.
sasa ni kama hii mambo imenini. Sasa huwezi kujua ni ukweli ni upi. So guys, stay tuned. Tukiendelea kufuatilia hii maneno.
Anawezaje kukulia
Hata ndio
Director unaweza cut.
anakula ati hapa, anakula hapa na hapa. Hapa na hapa.